Sasa kuna hiki kikali zaidi hiki kitabu chaitwa Sharhu As-Sudur, safha 149. Sema anna Abdullah al-Aidarus, huyu Abdullah al-Aidarus, huyu ana vituko kabla ya kuzaliwa mbio. Na Abdullah al-Aidarus kanat, huyu ambaye sasa hivi tumemtaja alikuwa na vituko kabla ya kuzaliwa, alimwokoa mamake. Sasa hii karamati yake nyingine katika karamati zake hizi, karama yake, anna Abdullah al-Aidarus kanat zawjatuhu hamil wa arada an yusammiya waladahu Abu Bakr. Huyu bwana huyu alikuwa mke wake ni mjamzito, akataka kumuita mtoto wake Abu Bakr, yani akizaliwa mtoto wa kiume amuite Abu Bakr. Wa aradat zawjatuhu an tusammiya waladaha Umar, na mke kule ataka mtoto wake aitwe Umar. Na saa nyingine wanawake akishika jina basi ang'ang'ana na haki ya kumuita yule mtoto iko kwa nani? Kwa baba, ila kitanazal sawa, lakini madamu baba amesema anataka jina kadhaa, basi yeye ndo ana haki zaidi. Fahasala khilafun bainahuma, mke na mume wakaanza kuteta, Abu Bakar Umar, Abu Bakar Umar, mimi nasema Umar, mimi nasema Abu Bakar, wakaanza kuteta, wazozana katika jina. Fahasala khilafun bainahuma, pasikize vizuri hapa. Fakharaja al-ibnu min batni ummihi, yule mtoto akatoka kutoka katika tumbo la mamake. Ndio alivyoandika jamaa, sifikiri na usingizia, andika hivi. Waqala, kisha waqala lahuma, akawaambia ismi fi al-lawh al-mahfuz Abu Bakr al-Adani al-Aidarus, thumma raja'a ila batni ummihi. Upo makhurafi, mpo huko mliko. Asema akatoka yule mtoto kwenye tumbo la mama yake, kisha akawaambia hivi, sikilizeni nyinyi, wacheni kuzozana mama na baba, mimi jina langu kwenye Lawhul Mahfudh, si ati mimi napenda kuitwa hivyo, kwenye Lawhul Mahfudh, bimaana ajua mpaka ghaibi. Kwenye Lawhul Mahfudh jina langu kule limeandikwa Abu Bakar Al-Adani Al-Aidarus. Kisha akarudi kwenye tumbo la mamake. Kwa nini apate tabu kukuzaa mwanangu? Usingetoka basi ndo kakaa. Haya bwana. Fahal hadhihi karama am khurafa? Ana kuuliza, hii ni karama ama ni khurafa hii?